Na ndugu watazamaji wa channel yetu ya Grand Bwisengo TV, leo katika hali ya kuangalia angalia makazi hapa mjini Uvira, na kuwa nimetembelea chumba moja kubwa ya kazi hii ambayo wanafanya ufundi cherehani, na nakuwa na mkuu kiongozi wa jumba hii kabisa ambaye anajitahidi kufanya kazi nzuri ambayo utaiona na atatueleza mengi sana zaidi. Ujambo baba?
Jambo sana baba.
Ndio. Unaweza kujitambulisha?
Mbo kimajina naitwa DG wa staff Igaufe Kado Modern. Napatikana Avenue Mwenga namba 10, ndipo kwenye kampuni yangu ipo.
Atelier yako inaitwa aje?
Atelier yangu inaitwa Atelier de Confection Staff Igaufe. Ndio jina la atelier yangu hiyo.
Tulitaka kujua kazi yako hii umeanza tangu lini?
Mbo kazi hiyo nimeanza yapata miaka 23 sasa. Ndio miaka ninayo katika kazi hii. Ndio.
Na kwa sasa kazi yako je, unatumika kazi gani? Je, ni kazi ya wanaume kutiri dame ama kutiri ome, yote unafanya?
Mbo mimi binafsi mimi natumika kazi zote kutiri homme na dame, yote naifanya na kubrode na brode, kazi yote vraiment ile naifanya.
Tumeona hapa kulikuwa wafanyakazi wa wadada wa kike wanafanya kazi. Je, ni wanafunzi ambao wanafunza ama nao walikuja tu kutumika pamoja na wewe?
Mbo kampuni hii ya Staff Igaufe ni kampuni ambayo inapokea wadada sana na wakaka pia. Ni mahali ambapo watu wanajifunzia kushona, wanajongelea, tunajongeleana sana kwa ajili wafahamiane, tufahamiane na kujua kushona. Ndio.
Kwa wale ambao wangependa kujua, je, kazi yenu hii mnatumikisha vitu gani na vitu gani zaidi, vitu vya kufanya mfanye kazi yenu ipate kuwa nzuri zaidi kwa kushona manguo?
Kazi hii tunaitumikisha na mashine ya kudre, tunaitumikisha na mavizilini, ndio materia ya kudre, mapopeline, maviziline, mauzi, masizon, vitu kadhalika kadhalika na materia ingine ingine tunaitumikisha ndani ya kazi hii.
Magumu, tungetaka kujua magumu ama changamoto ambayo mnazidi kupitia katika kazi yenu hii. Je, kwa sababu kuna kutanisha kazi ya ufundi cherehani, wengi wanasema oh, wafundi cherehani kuna uongo sana, wanadanganya. Leo siku ya kwanza anasema oh, mimi nagonjwa, siku ya kufuatia oh, mashine imegonjwa, na ya tatu anakuambia oh, nyumba nayo imegonjwa. Je, kwa upande wako huo magumu myapataki kwa kufanya kazi yenu vizuri?
Mbo katika kazi hii tuna magumu mengi sana ambayo tunaipambana nayo. Yaani kazi ya fundi cherehani ni kujua jinsi ya kuongea tu na watu. Na kwa kuwa katika watu wengi wanatulaumu eti sisi ni wakorofi, ni wanafanya nini? Hapana. Sisi watu wakorofi hapana. Ni kazi ya mkono, na kazi ya mikono inalomba bidii na kujitolea. Na wateja wakuwa wanatuvumilia kwa kuwa ni kisoma chatuvalisha kwa sisi ni wakorofi. Ila sisi sio hatuko wakorofi hapana. Kwa kuwa unapotupatia nguo yako, ile nguo yako utarudia na ile nguo yako ile ile. Hatukorofei mtu hapana. Mbona nadhani kabisa tukorofee. Ndio.
Na tunataka kujua kazi yako hii, je, unaifanya tu kwa hapa mjini Uvira ama vile vile kwa watu ambao wanakutumia makomande na unaweza kuifanya na kuwatumia vizuri?
Mbo mimi inafanya kazi fasi yote. Manguo inatoka Ujumbura, inatoka Ulaya, inatoka Amerika, inatoka Asia, inatoka Australia, inatoka na masehemu mingi mingi. Ndio, na makalemi huko kote, mamoba, wanapo kote manguo zinatoka na zinafikia hapa.
Kwa wale wafanyakazi ambao unawafundisha, je, unaombaga nini? Kwa sababu kule kuna watazamaji ambao wangependa nao wajifunze kazi ya ufundi cherehani lakini hawana ile namna, wanaweza kufanya aje juu kuja kujifunza vile vile?
Mbo mimi ndani ya staff Igaufe siombaye kitu chochote kile. Naomba tu ni mwito tu, mtu ajitolee tu, mimi napenda kujifunza kazi hii kazi. Naomba tu bidii yake. Simuombe sasa nipe franga, ile franga yake haitaniuinisha hapana. Ile franga yake haita, lakini akishajitolea, akishajua ile ni connaissance na create kwake, hata kesho atanikuta katika magumu atanisaidia, akasema metre wangu ule. Ndio mimi naomba tu watu kama wenye kujitolea waje wajifunze katika staff Igaufe.
Natutaka kujua magumu kiafya ambayo mnazidi kuyapata kwenye kazi yenu, kwa sababu mnaugusa vyuma, mauzi na inaweza kaleta hata magonjwa ya gripe. Je, kuna mnapata magonjwa kama madhara kama na hayo kiafya?
Mbo katika kazi hii tunakuta na magumu sana hii ya kiafya, kwa kuwa ndani ya mauzi hii mnakuwa vitu vingi ambavyo mnakuwa vumbi inaharibisha mafafa zetu. Ni lazima tunajitolea kwamba tutoka katika kazi tunaenda tutumie chai mbo ya pre pale, tunaenda tukunywe vitu vya moto moto, maziwa mani vitu vya moto moto na kuchukunywa vya baridi tunakunywa ya moto nyuma kwa ajili ya afya yetu. Ndio.
Tulitaka kujua kwenye jumba lako hivi unafanya kazi wangapi ama ungaliki wewe na kama na watu kidogo?
Katika jumba hili la staff Igaufe Tuna wafanyakazi 6 kwa sasa. Tunakuwa na wamama wa 5 na mimi mwenyewe binafsi ndio tunafanya nao kazi. Ndio.
Tunataka kujua vile vile kwa kurahisisha kazi yako vizuri. Je, haujawahi ukiyapata yale magumu ya kusema oh, kuna viongozi wamekuja hapa kuniuliza kwa sababu natumikia katika udongo wa serikali ama haje?
Mbo wakuu wa serikali wakija kuomba taksi yao tunaongeaga nao, na kama ipo tunawalipa, na kama tuyapata tunawaambia hapana, msubiri muda fulani tutawalipa. Ndio.
Ndio, tutaka kujua vile vile kazi yako hii. Je, kwa wale ambao wangependa wakuje hapa na washonee vizuri, wanaweza wakajua adresi upate kuambia vile vile, hata kama vile unaweza kuwa na platform ya kuambia bwana mnapaswa kuja platform fulani kwenye mitandao za kijamii upate kujua kazi yako ambayo unayofanya. Je,
Mbo kwa kutaka ujue adresi ya kwangu ya Staff Iga Ufe, Staff Iga Ufe inapatikana Mwaveni Mwenga namba 10 juu ya barabara. Ukifika pale kwenye shop ya Biaza unapanda tu kidogo, ukishaona tu kwa atelier ya Kado Mode ku Staff Iga Ufe, na mtu mloko atakufikisha. Kila mtu atakufikisha. Na kama unapenda kwa kufika mzuri, kama unapotea uende tu ku Radio Uvira FM ujirefere pale, unaona tu mimi natafuta ku Staff Iga Ufe, na wa journalist pale wote, wahariri wote pale watakufikisha nafasi hii, nafasi kama na hii.
neno lako unaweza kusema kwa wale watazamaji ambao wangependa kujua sana kazi yako.
Mbo watu wanapenda kujua kazi yangu. Vraiment mimi niko expert mwa kazi ya kushona. Ayo kusema niko mwanafunzi hapa nishakuwa na experience mwa kazi ya kushona. Na mimi naweza pendelea wateja kama watazamaji wajikaze, wafike, waangalie tala zetu tuko nafanya, na mwenye kuna mtoto mwenye anaona kama mtu anaweza kujifunza kutiri, amlete hapa nimfundishe, kisha kesho atafaidika ule mtoto wake.
Na je, kazi yako hii inakidhi mahitaji ya familia yako kama vile baba?
Mbo kazi yangu ndiyo familia yangu inatosheka nayo, kwa kuwa nikisha tamani vyenye viko vya kazi yangu ndatoka mwezi, lazima familia yangu itosheke na kazi nayo inaitumika.
Wito unaweza kuwatolea wenzako wa tayari ambao wanakuwa na ile ukorofi wa kufanya kazi lakini wanasema uongo.
Mbo wito kutolea wale watayeri ni kuambia kwamba waachane wito wa ukorofi, waambatane na ukweli. Ukweli ni lazima ipite moto na itaungua, kwa kuwa katika ukweli ndio kila kitu kinapatikana. Kila kitu chote kinapatikana mkweli. Mkweli ndio mko kila kitu. Ukitaka kupata maisha ya kesho yakuwe mazuri, ni lazima utumikishe ukweli. Ukitumisha uongo na maisha yako utaendelea huko muongo, lakini ukitumisha ukweli maisha yako utaendelea mkweli. Ndio naambia wenzetu wa tayari vraiment wajifunze kusema kweli. Hata na mimi pia nilikuwa msema uongo mbele. Nilikuwa kidanganya watu sana, lakini kwa sasa nikijikuta kama katika uongo hamna kitu chochote kile, nikuta mkweli ndio nilipata maisha mazuri.
Tunakushukuru.
Shukrani na nyinyi pia.
Asante. Naam, ndugu watazamaji, nakuwa na baba hapa ambaye anatumika kwenye jumba hili la wafundi cherehani. Ujambo baba?
Jambo babangu.
Unaweza kujitambulisha?
Kwa majina naitwa Amani Mulegwa Kaserenge ba mdogo, kama kawaida wa kilia wanajua.
Ndio. Na kazi yako hii ya ufundi cherehani wewe unajihusisha na kazi gani? Je, na wewe ni kuturi dome ama fame?
Kwa kazi yangu ya kushona na piga nervire njo kazi yangu nahusika nayo sana sana sana.
Ndio. Tumekukuta kwenye jumba hili la wafundi cherehani la Atelier de Confection Igaufe. Je, kwako kama vile mfanyakazi, kwa sababu tumeongea na mkuu kiongozi, je, hakuna masharti ambayo inakuwa magumu kwako kwa kutumika ndani ya jumba hili?
Ndiyo magumu iko sana sana kwa wakilia wenzetu wa tayere juu nao kazi yetu ya kupiga nervire nalomba sa vile wenzetu wa tayere wenye hawayui piga nervire tunasaidiana kwa kupiga vile. Sasa tatizo tuko nayo ya kazi ya kupiga nervire sana sana wenzetu wa tayere wanaona piga nervire wanaleta tatizo mkazi. Kwa unakuta niko napiga nervire kwa zamani tulikuwa mbei ya kwa mfano tulikuwa ndani ya dolare, kwa leo ushaka shuka ngo tulikuwa piga di dolare, kwa leo ushakuwa 5 dolare 4000. Manake ndio tatizo tunapata hiyo. Sisi wapiga nervire hatuna manani moya seme maongezi ili moya tuongee kwa limoya Juu tupate solution moya, tuwe na bei moya. Hatuna bei moya mkazi yetu ya kupiga nervire sie wa tayere.
Ndio, je, haiko ni kwa sababu amuna association yenu ya watayeri ama ipo ama tu amuna tu mareglema masheria za kuwakabili kwa kusema tunapaswa tumikia pesa fulani?
Ndio hiyo nani iko ya watayere, kikundi kwa watayere kiko kabisa, lakini tunaona saa moya kiko, lakini bamingi habakumwayo juu tunaona ya dhaifu dhaifu ya korofi korofi, ndio maana bamoya sie hatukwemo. Ndio
Na mngependelea nini sasa juu kazi yenu ipate kuboreka vizuri zaidi?
tungelipendelea kabisa kazi yetu endelee na ijulikane ingine fasi juu manake sie hatuko kwa umoja pana. Inafaa tujiunge kwa umoja, tuongee kazi yetu ya nervire tuone kama itasonga mbele, juu ni kazi nguvu kwa kushona, inalomba muda na inakamata wakati sana na inalomba tulipiwe mzuri juu wakilia wetu wanajibagua sana. Ukimwambia ulete franga fulani anasema hapana, franga nini na nini, nervire shaka shuka bei gisi na manake tunalomba sie, manake wenzetu tujikae kwa moja, turudie kwa bei yetu ya zamani, ndio kazi itaendelea mzuri.
Tunakushukuru.
Asante baba.
Na ndugu watazamaji, na ni hapa kabisa sina budi ya kutamatisha mahojiano yangu na mkuu kiongozi wa jumba hili la wafundi cherehani ambao wanashona vizuri sana nguo. Ukiwa na nguo yako uje tu hapa mjini Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tu mwaveni Mwenga juu ya barabara utaona atelier de confection, utakuja watakufanyia kazi yako nzuri. Vile vile wale vijana ambao unasikia kama wale hawana kazi nini, kuja utajifunza kazi na utajua vizuri sana kuhusu kazi ya ufundi cherehani ambayo inafanyika vizuri sana kwenye jumba hili la wacherehani. Mimi ni mtangazaji wako Rafael Seko Roger. Usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya Grand Bwisengo TV upate kuwa kwanza kupata vitu vyetu vipya kila siku. Asanteni.